Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, ninawakaribisha tena katika kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Ni kipindi kinachokuletea neno la uzima, neno lisilogoshiwa, neno linalokujaza nguvu za kiroho na maisha yako yaweze kuendelea kukua katika safari yako ya wokovu. Leo katika kipindi chetu cha tafakari tunakwenda kuanza somo lingine jipya ambalo linakwenda kwa jina la Kaa Tayari. Tutakwenda kusoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 25 kuanzia mstari ule wa kwanza na kuendelea. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa kuna makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza ni wenye busara na kundi la pili ni walio wapumbavu. Tukiangalia hizi hatua mbili ambazo tumeziona katika neno la Mungu katika mstari wa kwanza na wa pili kuhusiana na busara na upumbavu. Hivi ni vitu vinavyokaa ndani ya mwanadamu. Biblia inasema katika Mithali ya kwamba enyi wajinga acheni ujinga mkaishi, sura ile ya 9 mstari wa 6. Enyi wajinga acheni ujinga mkapate kuishi. Kumbe ujinga sio tusi. Ujinga ni kutokufahamu kitu. Na hapa tunaona kuna busara, tunaona kuna upumbavu. Upumbavu ni ujinga, upumbavu ni uzembe, upumbavu ni hali ya kutokujali. Lakini busara inaambatana na hekima. Busara inaambatana na umakini. Busara inaambatana na angalizo. Sasa tunaona hivi vitu viwili vimetofautiana. Na hapa kuna watu wa aina mbili ambao tumewaona ama tumewasoma. Wanawali hawa wawili wote walikuwa wanasubiri kitu kimoja. Wanamsubiri bwana harusi. Lakini katika mafungu haya mawili kila mmoja, yani upande huu wa aliye na busara aliishi aina fulani ya maisha katika kumsubiri kwake bwana harusi. Na huyu aliye mpumbavu ama hao walio wapumbavu nao waliishi aina fulani ya maisha, lakini pia wakimsubiri bwana harusi. Wote hawa wawili walikuwa kwenye kitu kimoja, wakisubiria kitu kimoja ama wakimsubiria mtu mmoja, bwana harusi. Wote walikuwa ni wanawali. Wote walikuwa wanatarajia kuingia katika ndoa. Wote walikuwa wanamsubiri bwana harusi. Lakini tofauti ilikuwa mahali hapa ni kwamba upande mmoja hao wengine walikuwa na busara na upande mwingine hao walikuwa ni wapumbavu. Sasa tukilichukua neno hili tukalileta katika maisha yetu ya kawaida, ni kweli tuko hapa duniani tunaishi. Nataka niseme na wewe ambaye umempa Yesu maisha yako, alafu nitasema na yule ambaye hajampa Yesu maisha yake. Wewe uliyempa Yesu maisha yako unafananishwa na mwanamwali aliye na busara. Busara ambayo ulioifanya katika maisha yako ni kwamba ulisikia neno la Mungu ukakubali na ukaamua kumpa Yesu maisha yako ukaokoka. Sasa baada ya kuingia katika hatua ya wokovu, busara zile zile zilizotumika wakati ule ulipoisikia Injili ama uliposikia neno la Mungu na ukajitambua kwamba wewe ni mwenye dhambi na ukafanya maamuzi ya kuokoka, kwa maana kumpa Yesu maisha yako, busara hizo hizo ndizo unazotakiwa kuendelea kuishi nazo, kwamba katika busara hizo zikuwezeshe wewe sasa kuyaishi yale yaliyo maisha matakatifu wakati ukimsubiri bwana harusi. Maana ya wokovu ni kwamba tuna matarajio ya uzima wa milele, maana tumeahidiwa uzima wa milele, kwamba hatukuokoka tu basi tuwe tunasema Bwana asifiwe. Hatujaokoka tu ili tuwe tunaingia kanisani na kutoka, maana hata wenye dhambi wanaenda kanisani na kutoka. Lakini tumeokoka ama tumempa Yesu maisha yetu ili katika busara hizo alizotupatia Kristo tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Kristo. Kwamba tunapoishi maisha hayo ya kumpendeza Kristo ndipo tunakuwa tunazitumia zile busara zake vizuri, na tunakuwa sasa tukiwa katika hali iliyo njema, hali iliyo na faida katika kumsubiri Bwana Yesu. Sasa tukiangalia upande huu wa pili, tunaona huyu naye anayeitwa ni mpumbavu ni mtu aliyempokea Yesu. Sio kwamba alikuwa hajampokea Yesu, alikuwa amempokea Yesu. Maana Biblia inatuambia kwamba wote walikuwa wanamsubiri bwana harusi. Kwa maana kwamba Huwezi kumsubiri bwana harusi kama hujamjua Yesu. Kwamba tunajua kabisa kwamba Kristo Yesu anakuja kuja kulichukua kanisa. Sasa huyu naye aliye mpumbavu akampokea Yesu, lakini hakuweza kuishi ama hakutumia busara katika wokovu alionao. Hakutumia busara katika maisha yake endelevu ya wokovu wake. Hakutumia busara katika kumngojea Bwana ama kumsubiri Bwana. Kwa maanake nini? Hakuwa tayari. Aliamua tu kuokoka. Leo hii tuna watu wengi ambao wanaosema Bwana asifiwe. Tunao watu wengi wanaokiri kwa vinywa vyao kwamba wameokoka. Tunao watu wengi wanaokiri kwa vinywa vyao kwamba Yesu anaweza, kwamba wana safari ya kwenda mbinguni. Lakini sio wote wanaoishi katika maisha yanayotumia busara na hekima za Mungu. Wengi wanaishi katika upumbavu, kwamba katika upumbavu ule mtu anakiri kwamba mimi nimeokoka, nina safari ya kwenda mbinguni, lakini ukiyatazama maisha yake hayafanani na utayari wake. Maana utayari wake unatakiwa uambatane na yale maisha yake ya siku hadi siku. Hakuna kitu chengine ambacho kitakujengea utayari wewe wa kumsubiri bwana harusi ambaye ni Kristo Yesu kama sio maisha yako ya kila siku. Wazungu wanasema day to day life. Yaani kile unachokifanya leo, kile unachokiishi leo, kile unachokitamka leo, yale matendo yako unayoyafanya leo, hayo ndiyo ambayo yanakuweka wewe katika hali ya kumsubiri bwana harusi. Sasa ukiangalia hawa watu wa hali wa upande hizi mbili, wote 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 walikuwa wanampokea Kristo Yesu. Lakini tofauti yao tumeona kuna mpumbavu na kuna ambaye aliye na busara. Sasa wewe ambaye uliyempa Yesu maisha yako, uko kwenye kundi lipi? Uko kwenye kundi gani? Kwa sababu tusije tukajivunia kusema Bwana asifiwe kwa sababu tunaonekana hapa duniani kwamba tuko, mimi niko kwenye group fulani, mimi niko kwenye class fulani, mimi nimeokoka, mimi niko. Hapana, hatusemi Bwana asifiwe kwa sababu ya kujionyesha mbele za watu. Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari ule wa 15 kwamba jitahidi kujionyesha umekubalika na Mungu. Jitahidi kujionyesha umekubalika na Mungu. Sasa unajionyeshaje kwa Mungu kwamba umekubalika naye? Kwa maisha yako ya kila siku. Kila siku, kwa maneno yako ya kila siku. Huwezi kuishi ukiwa matusi yamejaa kwenye kinywa chako alafu useme unamsubiri bwana harusi. Yupi? Huwezi kuishi akiwa maisha yako yamejaa uzinzi unasema unamsubiri bwana harusi. Yupi? Wewe mzinzi unaishi katika uzinzi, unamsubiri bwana gani aje akakuoe? Siku moja nikaona clip moja, wa Nigeria nao wana vitu vyao wanaonyeshaga, lakini ndio maisha yenyewe, ni mafunzo katika maisha. Nikaona clip moja, mama mmoja msichana anaolewa, wametoka kwenye harusi, si ndio wanaenda kufunga ndoa kama ndio wametoka, lakini walikuwa kwenye gari, amevaa shela yake na bwana harusi. Wameenda wameenda, wamefika katikati, ni kijijini kama kwenye mbuga mbuga hivi, lakini kuna nyumba ambayo hazijaisha. Akajifanya kama vile anasikia kuharisha, akapiga kelele sana asimamishiwe gari. Mume wake akamwambia usubiri, akasema nitajiharishia. Gari ikasimama, dereva akaambiwa asimame. Mama watu huyo ameshika nguo yake ya shela zilivyo kubwa vile, anakimbia anakimbia, kumbe ana date, ana boyfriend wake. Haya, alikuwa na mchumba na huku ana boyfriend, anaenda kuolewa, boyfriend bado yupo. Kumbe amepangana naye akae kwenye hiyo nyumba mbovu hapo, nyumba ambayo haijaisha. Anajifanya anasikia kuharisha pale na kwamba hawezi tena kuendelea na safari, kumbe anajua kuna mtu amekaa pale anamngojea. Ameshuka kwenye gari, huyo amekimbia ameenda kule. He, anafika kule anaanza kumwambia haya, fanya haraka haraka, fanya haraka haraka, mume wangu ananingojea. Mume wake anasubiri subiri kule, anasema huyu hebu ngoja nimfuate. Si kipya, si ni chombo kipya mke wake. Kimbia kule ndani, anafika anakutana na jamaa na mke wake yuko pale. He, yule mume alishtuka. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwetu. Leo ni watu wangapi wanaosema kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini wana bwana mwingine? Watu wangapi leo wanaosema wanamsubiri Bwana Yesu, lakini wana boyfriend huko pembeni? Boyfriend wako ni yule ambaye unaofanya vitu vyake, kwa sababu yule dada, angalia, hata anaenda kuolewa, Siku hiyo ndio siku yake ya kwanza ya kuianza honeymoon. Kile kitu ambacho anaenda kufanya na mume wake kwenye honeymoon, anaenda kufanya na boyfriend wake akiwa katikati ya na mume wake. Sasa hayo ndiyo maisha ambayo watu wengi walionayo, maisha ya kujidanganya, maisha yaliyo machafu, mchanganyo wa maisha. Lakini mtu huyo huyo anasema Bwana asifiwe, mtu huyo huyo anasema nimeokoka, mtu huyo huyo anasema kwamba naenda mbinguni, mtu huyo huyo akisikia watu akisema siku za mwisho, naye anasema kwa kweli Yesu karibu anarudi, Yesu huyo afadhali arudi. Lakini yeye mwenyewe ana boyfriend amemweka kwenye kibanda, ana boyfriend amemweka kule mbugani. Yuko katika safari yake, amevaa shela yake, anaelekea katika siku ya harusi yake ambaye ni siku ya unyakuo. Bwana harusi yuko karibu kuja, lakini huyo katika shela ile ile alionayo ya wokovu, huyo anaingia vichochoroni kwenda kwa boyfriend. Katika hali ya wokovu, unaendaje kwenda kufanya mambo yaliyo machafu? Unaendaje kufanya mambo yasiyompendeza Mungu? Unaendaje kufanya mambo ambayo ulikuwa unayafanya mwanzo, na ukatambua kwamba hayo ni mabaya, ukatambua kwamba hiyo ni dhambi, na ukaamua kwamba unayaacha, unaokoka. Leo umevalishwa shela siku yako ya harusi, alafu tena unarudi tena kwenda kule kichochoroni. Hivi kweli huoni kama sio akili nzuri? Neema ya Mungu itutoshe na tuondoke katika ule upumbavu, tuingie katika busara, ili tuweze kuishi kwa kumpendeza Mungu, tukimsubiri Kristo kuja kuchukua kanisa lake. Wewe ukiwa bibi harusi wa Bwana na mimi nikiwa bibi harusi wa Bwana, Kristo Yesu wakati parapanda atakapolia asiwepo hata mmoja atakayebaki. Badilisha maisha yako leo, uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hao maboyfriend ulioko naye, uzinzi ni boyfriend, uongo ni boyfriend, wivu ni boyfriend, chuki ni boyfriend, achana nao. Hao watakufanya utaachwa na Mungu. Maana yule dada, yule mume wake alikuja akamwambia, unafanya nini hapa? Nisamehe sana. Akamwambia, we tena hujawahi kuniona wala hunijui. Ati ndo ametoka kufunga ndoa. Anamwambia hujawahi kuniona na wala hunijui. Na usikiniona mahali kwengine usinisemeshe. Huyu akaenda kaingia kwenye gari akaenda zake. Usitake Bwana akajionyesha hasira zake kwako, bali tumia busara ambazo Bwana alikupa ukampokea Kristo Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, hata bwana harusi atakapokuja akukute uko tayari kwa ajili ya kumpokea. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Amen.